Haleluya!
Hallelujah.
Ndio wokovu wake huu.
That is his salvation.
Hata wewe hiyo shida yako hiyo, Mungu ana wokovu ameweka njia ya kukuokoa nayo.
So your problem also, God has a salvation he has set for it, to save you from it.
Ni wewe hujamwamini yeye tu.
It's you to believe him.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini ukamwamini yeye, ana njia ya kukuokoa nayo tena nzuri sana, ambayo si ya vita na watu, si ya malumbano na watu.
And should you believe in him, he has a way to save you from it, which does not need you to fight with people. It does not need you to wrangle with others.
Atakuokoa nayo tena uwe na amani na majirani.
He'll save you from it and you'll have peace.
Lakini ukitaka kujiokoa mwenyewe utateta, hata watu washangae na kisa ni mwongofu huyu kweli,
But if you want to change yourself, you will fight and people will be surprised, is he saved really?
maana umetaka kujiokoa mwenyewe.
Because you've wanted to save yourself.
Haleluya!
Hallelujah.
Tusomee tena hapo bwana.
Read unto us again.
Furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Rejoice in the Lord always. And again I say, rejoice. Let your moderation be known unto all men. The Lord is at hand. Be careful for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your request be made known unto God.
Haleluya!
Hallelujah.
Na anasema na amani ya Mungu ipitayo akili zote
And he says, and the peace of God which passeth all understanding
itawahifadhi mioyo yenu
shall keep your hearts
na nia zenu katika Kristo Yesu Bwana.
and minds through Christ Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio muwe watu wa kumtumaini Mungu wetu.
So be people who hope in the Lord.
Haleluya!
Hallelujah.
Yeye ni Mungu wa kuokoa na njia za kutoa mwanadamu mautini na yeye Jehova Bwana Mungu.
He's a God of salvation, and the ways to take man from death are with him, Jehovah.
Amen.
Amen.
Anasema wamtumainio yeye watakuwa kama mlima Sayuni ambao hautingishiki, uko imara.
He says those who hope in him shall be like Mount Zion, which cannot be moved. It abideth forever.
Hata gharika ikija, hata upepo mkali ukaja, si rahisi kuanguka.
Even if the floods come, even if the wild wind comes, it's not easy for it to be removed.
Tena atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya mto.
And it will be like a tree planted by the riverside.
Hata jua kali lije, bado huo unastawi tu, maana mizizi yake iko kando kando ya mto.
Even if the hot sun comes, it continues to float because the roots are in the rivers.
Utaona miti yote inakauka, lakini huo una majani mabichi.
You find that all trees dry up, but it continues to have green leaves always.
Mtu anayemtumaini Mungu.
One who hopes in the Lord.
Haleluya!
Hallelujah.
Anayepima mahali anapokanyaga.
One who proves where he steps.
Je, mguu wangu pale unapokanyaga ni katika hatua za Baba Mungu?
Where I'm putting my foot, is it in the steps of God?
Anatunza maneno ya kinywa chake Bwana Mungu wa baba yetu.
He keeps the words of his mouth. The Lord God of our Father.
Haleluya!
Hallelujah.
Anayoyazungumza, anayoyafanya, anayapima na la Mungu.
Whatever he speaks, whatever he does, he weighs them against the word of God.
Je, haya nifanyayo yatatia amani jirani?
Whatever I'm doing, will this give peace to the neighbor?
Yatatia amani mke wangu?
Will this give peace to my wife?
Kila afanyalo analipima na neno la Mungu.
Whatever he does, he weighs against the word of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Yaweza kuwa litanifaidi mimi, lakini je, mke litamfaidi?
Maybe it will benefit me, but will this benefit him?
Na je, mwana litamjenga?
And will this edify my child?
Na je, jirani litamjenga?
And will this edify my neighbor?
Anapima kila jambo.
He weighs everything.
Mtu anayemtumaini Mungu ambaye ndiye tumaini lake.
One who hopes in the Lord. God who is his hope.
Haleluya!
Hallelujah.
Anapofikia kwa dhiki, anaamini kudhikika kuko.
When he gets to tribulation, he believes there is being troubled.
Lakini Yesu alisema katika Paulo, kudhikika kuko, lakini hatusongwi.
But Jesus said, through Paul, we are troubled, but we are not distressed.
Kusonga hata tusiende mbele kwa Mungu wetu, maana dhiki imekuja.
Being distressed not to go forward to our God because tribulation has come.
Tusongwe.
No, we are not distressed.
Shaka iko itakuja, maana ni shida imekuja.
There is doubt and it will come because it's a problem has come.
Useme shaka iko, kuwa na shaka kuko, na itakuweje hii?
And you say, you will doubt. Doubting is there. How will this be?
Maana shida iko pale, tatizo liko.
Because the problem is there.
Kuwa na shaka kuko, lakini Mungu tena anasema hatukati tamaa.
Doubting exists. But again, he says we do not despair.
Shaka iko, maana tatizo limesimama pale, ni ugumu umesimama pale, umeomba,
There is doubt. Because the problem is there stuck. It's the hardship there with you. You've prayed.
utasema ai,
You'll doubt.
lakini hapana, Mungu alinitia mema.
But again, no. God called me for good.
Tukati tamaa, naamini Bwana atafanya mlango.
We do not despair. We believe God will make a way.
Anasema hivi, Taona shaka, lakini hatukati tamaa.
He says that You'll doubt, but we do not despair.
Twadhikika, lakini hatuzongwi.
We are burdened, but we are not distressed.
Hata uone tunakosa kujifurahisha kwa Bwana.
Find that we fail to rejoice in the Lord.
Hata mwimbaji anaimba uone tunalia machozi, tunamsifu Mungu wetu, tunajifurahisha kwake.
Even the song leader is singing and you find that we are weeping. We praise him, our God. We rejoice ourselves in him.
Haleluya!
Hallelujah.
Tukiamini yeye alisema furahini siku zote,
Believing that he says, rejoice always.
anatupenda, ataniokoa.
He loves us. He will save me.
Tunamsifu kana kwamba hatuna matatizo.
We praise him as if we have no problem.
Kesho unasikia tunashuhudia, mliniona hapa nikifurahi nikiimba, basi nilikuwa na tatizo kubwa, lakini kwa kuamini Mungu nashukuru amefanya mlango na mlango huu, maana hizo haja ulimkabidhi Bwana.
Tomorrow we hear us testifying. You saw me here, rejoicing, singing, but I had a great problem. But by believing God off, I'm grateful he has made a way out and this door, because those requests, you committed them unto the Lord.
Ukajua hata yule nikamwambia nitamfanyia ogope bure huyu.
You knew that even if I share with him, I will make him fearful.
Kuna shida zingine huja hata ukawaza, nikashirikisha huyu mke hata kamba ajinyonge.
There are some problems that come and you think, if I share with this person, she will hang herself.
Nikamwambia yule mama yule atasema tumeisha, unanyamaza.
If I tell that mother, she'll say, we are now finished, so you be quiet.
Ndio anasema haja zenu ajue Bwana.
He says, let your request be made known unto him.
Kesho wajue mimi siku na siku kulikuwa na tatizo hili.
Tomorrow, do you know, there's a day I had this problem.
Mbona hukuniambia?
Why did you tell me?
Nilijua nikakwambia.
I knew, should I share to you?
Hata hutakula chakula.
You'll not even be able to eat.
Haleluya.
Hallelujah.
Ziko tabu zingine namna hiyo.
There are some kind of problems like that.
Umkabidhi Bwana haja zako.
You commit them unto the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi kule kwetu nilipojua baba na mama hawajaamini, nilikuwa naweza kuwa na dhiki na siwaambii.
I back at home, when I knew that my father and mother are not yet saved, I could have a problem and I don't share to them.
Twende shamba, twendeni.
Let's go to the farm and say, let's go.
Najua hata nikamwambia huyu mama huyu, hata nijenga imani huyu,
I know even if I tell my mother, she'll not edify the faith I have.
nitamfanya hata akose kula mwanangu,
I'll make her fail to eat and say, my son,
hata akose usingizi.
and even lack sleep.
Nikawa siwaambii mimi.
I could not tell them.
Haleluya.
Hallelujah.
Paka pengine anasema na wewe kisha umzima.
Are you truly all right?
Mwambia sina neno.
I say, I have nothing but wrong with me, my son,
Mwanangu. Maana ni mwanawe ananijua.
because I'm his son and he knows me.
Kisha umzima.
Are you all right?
Namwambia sina neno, ni mzima.
I say, you have nothing wrong with me, okay?
Haya, bwana mimi naona vile unavyokula chakula, namwambia hakuna shida.
But I feel the way you are eating,
Nimeshiba tu. Umeshiba?
no, I'm just filled. Are you filled?
Lakini amesense.
But she has sensed something.
Maana nikamuelezea mimi mgongoni, sijui na mguu nasikia natambaliwa hivi.
Because even if I say in my back, and I have my feet, I feel this way, okay?
Haya, sijui kifua changu nakisikia hata mwanangu.
Now my chest, this is what I'm feeling. My son.